Aliyepata kufunga, naomba uketi. Kama ulishindwa kuja, sidhani kama ulishindwa kufunga, labda kama ulikuwa na tatizo la kiafya, lakini wapo watu wanafunga hata kama afya zao ziko sawa na Mungu anafanya kitu. Tusiwe wana wa kuasi. Kuna wakati huwa Mungu ananyamaza. Na mimi nimewahi kusema Mungu akinyamaza asipoongea madhabahuni, hutaniona nimesimama hapa. Sisemi neno kwa sababu ninalo, no. Ninasema neno kwa sababu Mungu ameruhusu niseme. Kwa unaposikia tangazo la madhabahu tii, mwanajeshi mzuri sio yule ambaye anaanza kupigana siku vita imetokea. Ni yule ambaye anajiandaa kwa ajili ya vita. Haleluya. Yaani yeye anafanya maandalizi mapema. Huwezi kujifunza kuogelea wakati unazama. Kuogelea unajifunza kwanza kabla ya hatari. Neno lina kazi ya kutuandaa ili tujikinge au tuepushwe na hatari iliyo mbele. Inawezekana nisiseme tena, lakini angalia mambo mengine si yakatimia kwako ukasema ningejua. Kuna neno linaweza likaja, Mungu analifunua kwa ajili yako wewe na familia yako. Na unajua uko kwenye madhabahu ya kinabii. Wakati mwingine tunaona mambo ya mbali na tunayataarifu mapema. Tusiwe wazembe, sio wazembe. Tusaidie familia zetu na tujiokoe pia. Bwana Yesu asifiwe. Tuna haja ya hebu soma Danieli 9 sura ya 4. Na Danieli 9 mstari wa 4, sio sura ya 4. Danieli 9 mstari wa 4. Danieli 9 mstari wa 4. Tumekuwa na maombi ya muhimu sana. Na kuna vitu Mungu aliendelea kuvifunua ya maisha ya watu. Sikuwa mimi nimeambiwa na watu, ila Mungu aliponisemesha nikaachilia neno, nikakutana na watu na wakaja wakathibitisha kwa umuhimu na hatari iliyopo ambayo imekuwa inaonekana kupitia ujumbe na kwa namna ya mapokeo. Unaweza ukagundua kwamba kuna watu wanataka wafinywe kwanza. Danieli 9:4 inasemaje?
Neno la Mungu linasema, nikamwomba Bwana Mungu wangu.
Nikamuomba Bwana Mungu wangu. Hamna maiki nyingine?
Neno la Bwana linasema, nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikisema, Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ushikaye maagano na rehema kwako wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, na hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako.
Endelea.
Wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu, Na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi.
Asante. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, asema hivi, tumekosea Bwana, hatukuwasikiliza watumishi wako waliotumwa kusema nasi, hatukuwasikiliza. Mungu hatashuka siku moja aongee huku angani. Mungu atakuja kwa namna fulani tu kwamba, na inawezekana wakati mmoja naweza nikaongea taratibu sana, lakini ndio Mungu ameshapitisha ujumbe. Atashuka tu hivyo, lakini anaangalia ni kina nani watii, kina nani waaminifu. Unaweza ukala, lakini hicho chakula kuna siku kinatokea puani, usio kaiwazia amani. Kuna wakati tunaweka ulinzi sana. Nakumbuka wakati mmoja nilienda Katavi, siku za kukumbukwa sana. Nilikaa nafikiri kama sio mwezi mmoja ni miezi miwili, na baada ya kuondoka kulionekana hali ya upweke ambao nikapigiwa simu kwamba watu wanahudhuria kanisani kama saa 2 usiku watu wamejaa kuliko Jumapili. Ibada zilikuwa zinachangamka kwa sababu kuna namna sasa waliona hapa tunahitaji. Kuna vitu usipovijua. Kuna mtu anaweza akakaa kanisani kama hakuna kava nzuri ya mtumishi aliyepo, ukakuta watu inabidi wasione usalama wao. Unaweza kukuta watu wameishia milimani, wameishia wapi, wakitafuta, maana haoni usalama. Hata ungekaa nyumbani ujisikii salama. Na kama unabisha, siku moja tu mimi niseme naondoa kava, ujitegemee, nitakuona tena, utanikimbilia, askofu niombee, si najisikiaje? Sasa kuna wengine ukiwaondolea kava ndio wanaishia kabisa, wanakufa kabisa. Yesu asifiwe. Na haya sio mafunuo ambayo anaweza, Biblia inasema, anamwambia Yeremia, nitakufanya kuwa ukuta wa shaba, nitakufanya kuwa ukuta wa shaba mbele ya watu. Nachotaka kusema ni hiki, kama una namna unaipata amani, unaipata salama yako, kaa kwa kutii na kuheshimu. Yesu asifiwe. Sio maombi yamepita mengi, lakini kwa maombi haya sikutegemea mtu hata mmoja akose. Sababu moja, kuna mashambulizi ya magonjwa yapo, kuna uvamizi usio wa kawaida. Nilisema pia watoto waje, kwa sababu mtoto mmoja wa hapa akiugua ni kanisa zima limepata shida. Tafika mahali unakaa na mtoto ndani hatoki, na mnajua kabisa vitu vikiwa vinatokea huwa Mungu ananisemesha, nawaambia kweni makini sana. Tutaingia kwanza kwenye wale wanaosikia kwamba wamefanya makosa, taingia kwenye toba. Usiyesikia ni makosa, usubiri adhabu ya kosa, ndipo ujue umefanya kosa. Kitabu cha Mathayo, Mathayo 23, Mathayo 23. Unaongozwa katika njia ambayo itakusaidia. Mathayo 23, kila mtu amefungua. 23 mstari ule wa 37.
Yerusalemu, Yerusalemu,
uwauaye manabii
uwauae manabii
na kuwapiga
na kuwapiga kwa mawe
kwa mawe waliotumwa kwako, ni mara ngapi
waliotumwa kwako, ni mara ngapi
nimetaka kuwakusanya
nimetaka kuwakusanya
pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake
pamoja, nimetaka kuwakusanya watoto wako kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake
chini ya mbawa yake, lakini hukutaka.
chini ya mbawa zake, lakini hukutaka.
Angalieni nyumba yenu.
Angalieni nyumba yenu imeachwa katika hali ya ukiwa. Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hawa watu hawa Yerusalemu hawa, anauliza Yerusalemu, anaongea na wewe Yerusalemu, sisi ndio Yerusalemu. Anasema Yerusalemu, Yerusalemu, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake. Kuku analinda vifaranga wasipate baridi. Kuku anapambana kuona vifaranga havitaingiwa na shida ya kuwaua. Anasema nimejaribu kufanya hivyo, lakini nilipojaribu kuwaita wale, mliwapiga kwa mawe, mliwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwenu. Fuatilia hilo neno vizuri, iwe ni mawe ya maneno na ni mawe. Anasema ni mara ngapi? Sasa anasema angalia, nyumba yenu imeachwa hali ya ukiwa. Usiombe ukiwa. Ukitaka kujua ukiwa na gharama yake, tafuta mtu aliyefiwa na mtu wa karibu, mpendwa wake, waliyeshikamana pamoja, alafu aondoke afe. Piga hiyo picha, siombe ikutokee. Baba mmoja mama mmoja akasema, mume wangu amekufa, basi mimi siishi tena. Kwa hiyo hakuchukua miezi miwili, naye alikufa. Baba mmoja amefiwa na binti aliyempenda sana. Binti akazikwa Jumapili hii, Jumapili iliyofuata baba akafa. Kuna mtu ambaye amekuwa karibu. Kitu ambacho Mungu alikuwa anashughulikia wakati wa uumbaji, alikuwa anashughulikia roho ya ukiwa na utupu. Kwenye Mwanzo 1 inaeleza maana yake ukiwa sio mzuri. Yaani huku duniani ukiletewa kitu kinachoitwa ukiwa na utupu ni ugonjwa mbaya kuliko ugonjwa unaojua duniani. Mtu yote mkiwa ana hali mbaya. Magonjwa yanaweza kumshambulia mkiwa mtupu. Mapepo yanaweza kumshambulia mkiwa mtupu, sababu ndani yake inawezekana kuna uchungu, kuna vitu vinaendelea. Wale waliopita mahali pa kusalitiwa wanaweza wakaelewa. Binti mmoja akaja akasema, askofu, tukiwa tunaanza kanisa kule kwa Tanga, yule dada anasema ana sukari ya kushuka, ni mdogo. Kaambia, sukari umetoa wapi mtoto? Akasema nilikuwa na mchumba, na kwa taratibu za kanisa letu huwa mchumba mtu akikupenda anaenda kwa mchungaji wako. Akishaenda kwa mchungaji, mchungaji anakuita, anawaunganisha, na huna namna ya kukataa. Kwa hiyo alipoingia wakapanga mipango, tutaenda kwenu, tutafanya hivi. Miaka mitatu anakuja kupigiwa simu kwamba yule mtu yuko analipa mahari kwa mwanamke mwingine na harusi iko karibu. Na kuja kushtukia yule bwana ameoa. Miaka 4 unasubiri na ulishaweka moyo wako. Yule binti ilimsumbua. Kwa akawa na ile sukari. Na hivi tunavyoongea hayuko tena duniani. Baada ya kutoka alienda wapi? Lakini baadaye alikuja kuambiwa hayupo tena, amekufa. Na ukitaka kujua pia, angalia Yesu alipokuwa pale msalabani. Mungu amesema ataacha nyumba katika hali ya ukiwa. Bora uachwe na binadamu, sio Mungu. Hamuelewi gharama yake, hamtaelewa. Lakini usitafute kuja kuelewa kwenye shida. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu, Mungu amemwacha kwa sababu amebeba dhambi za ulimwengu. Baadaye Mungu ameachana naye. Unajua ile Isaya 59 mstari wa kwanza anasema Mungu mkono wake si mfupi hata ushindwe kuokoa, wala sikio lake si zito hata lishindwe kusikia. Kisha maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu, dhambi yenu imeficha uso wake, wala hataki kuangalia. Hataki kuangalia. Dhambi imeficha. Sasa angalia, anasema Yesu analia akisema, Mungu wangu, Mungu wangu. Alishazoea kukaa na Baba, alishazoea kukaa pendoni mwa Baba, alishafurahia uwepo wake. Usisikie Daudi anaposema onjeni muone, anajua thamani ya kukaa karibu na Mungu. Ndio maana nawaambia siku zote, usikubali dhambi, kwa sababu dhambi inakutenga. Na mimi nimejua siishi, watu tunaweza tukatengana, lakini ninaye Mungu ambaye namwamini kwamba tangu nimeanza uokovu, tangu nimekuwa, amenivusha mengi, na hata sasa hajawahi kuniacha. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu anasema ile namna ninayosikia tena, ule uwepo wa Baba, lile pendo la Baba silisikii. Akaomba kwa uchungu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Tamwambia baba yake, mbona umeniacha? Anasikia ukiwa, anasikia kupungukiwa. Kifika wakati ni mgumu sana, mgumu sana. Lakini Mungu alimwacha kwa sababu kuna kazi alimpa ya kubeba dhambi, lazima atimize. Na Mungu hata kuwa naye wakati akiwa na dhambi mpaka atakapozifia dhambi, ndio amkaribishe tena, amweke mkono wa kuume. Huwezi kuelewa pia ni kipi. Unaweza ukamlaumu Yuda, ukamsema Yuda, lakini huwezi kuelewa nini kilimpata Yuda mpaka akajinyonga. Yuda alikuwa ni mtunza pesa, mbeba mkoba wa Yesu, lakini baada ya kumsaliti akamuuza Yesu. Kuna namna ile neema, ule uwepo uliondoka, akajisikia sasa siko na Mungu, niko peke yangu. Alipojisikia ona sasa nini kimesalia hapa, ile hali ndio nasikia, nini kimesalia hapa, bora nijinyonge. Ndio maana umesikia watu wa mahali fulani, Sitawasema jina maana wengine wako humu ndani. Mchumba amekorofisha. Yaani mlikuwa una mahusiano na binti, wameendaenda, binti amekorofisha. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Anaamua sasa, umemwambia sikutaki, anaenda kutafuta kamba. Kama ni ndani ya nyumba kwenye paa ananing'inia, kama ni kwenye mti ananing'inia. Amekataliwa. Maana yake anaona hamna kuishi tena. Na kwenye mioyo yetu Bwana kuna sehemu ya Mungu. Ukimkosa Mungu hauko salama. Si kama naeleweka. Ambaye kuja binti mmoja hapa alikuta watumishi, hakunikuta. Na baada ya kuombewa akawa na amani sana. Akang'ang'ana akasema, mimi siendi nyumbani, nabaki hapa. Maana yake aliona amani yangu iko kanisani. Wakang'ang'ana naye, watumishi waliokuwepo wakamwambia, bwana, kwa nini usimwache tu? Asema hapana, aende tu, aende. Binti yule alienda na akaenda akafa. Nini alichokuwa anakiona? Alikuwa anasikia salama akiwa nyumbani mwa Mungu. Kama ni sikio la kufa halitasikia dawa. Uwe makini na maneno haya nayoyasema. Yesu asifiwe. Hakuna shida. Yaani kama unataka kukonda mpaka uwe skeleton, ingia kwenye hali ya ukiwa na utupu. Wacha. Unataka kuzeeka, kukondeana, kuisha, ingia kwenye hali ya ukiwa na utupu. Tajua maana yake. Tajua kwa nini alisema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mai kuona watoto ambao hawana baba wakiwa watoto yatima ambao hawana baba na mama, anakuja kujigundua wakati anaona hata mtu mwingine hana thamani, hata ungemfanyia nini, ona mimi sina baba, ndio maana nafanyiwa hivi. Kuna namna wanaishi hawa watoto maisha yao, na huwa mara nyingi hawastawi sana mpaka wapate pendo la kweli, ushirika wa kweli. Unanielewa? Sasa anasema pale kwa Mathayo, Yerusalemu nimejaribu kuwakusanya kama kuku wakusanyavyo vifaranga, lakini hamkutaki. Mimi kuna watu najifunza kwao wakati wa usiku kuanzia saa 2 kuna ibada. Nina makundi kama 4. Kuna wakati naweza kuwa Kia, wewe umelala ndani. Kuna wakati nakuwa Ngaramtoni. Kuna wakati nakuwa Uzunguni hapa ama pale Uzunguni ama hapa KPF. Wale wanaoangalia kwenye ile profile ya Liberty Vision, nafikiri unaona kuna Wahindi pia wako pale. Ni Wahindi waliookoka, wameokoka. Na wale watu kama nikikosa siku moja nakaa nyumbani, wanajisikia kama kuisha kwao. Unaweza ukanipigia simu, simu yangu inaweza ikaisha chaji ndani ya masaa 2. Nilitoka kidogo nikasafiri kwenda Moshi kama leo tu, nirudi kesho. Ilikuwa siwezi kutulia mpaka sasa niambia vipi. Na pale kwetu kuna mtandao unapoteleaga, ni Safaricom inasoma. Kwa hiyo lazima nitoke niende sehemu ambayo network inasoma. Kwa hiyo unakuta tu wamepiga, unaenda, unakwambia kazini kwangu. Usiku Au ni mchana nimeenda mahali nakaa naomba na watu na washauri watu. Watu wanaweza wakatoka na gari yake, anatoka kazini aingie ibada fellowship kwanza ndo aende nyumbani. Anajali. Na kuna wakati niliwaambia fungeni siku 7. Na wakati ule nikakusanya makundi yote. Walifunga. Mwingine akwambia sijawahi kufunga ila nimefunga. Ni watu wenye vyeo vyao. Wengine ni watumishi wa serikali. Wanaheshimu. Sasa unakaa unawaangalia, alafu unaiangalia Yerusalemu. Nasema siku Mungu akiniruhusu niende mataifa ya nje. Maana kuna wakati tu Mungu anaweza akasema, mwanangu, nenda mahali. Mimi Mungu akiniambia nenda ukachunge Marekani, unafikiri najali? Si mwenye kazi? Maana hata hapa sio kwangu, mimi nimetoka Kilimanjaro. Niko hapa tu kwa ajili ya Mungu. Pale Dar es Salaam kwa nafanya huduma mpaka yule alikuwa anaitwa Rose Muhando fulani, tulienda naye Babati wanaomkumbuka, akasema huku ungefungua huduma. Aliona matendo yale mpaka akaja akanifuata Babati. Ningependa kufungua kule. Naikuambia da kule nimepewa sadaka ya eneo kama heka moja. Nina heka karibia na nusu, robo iliyozidi. Iko mitaa ya Mlandizi, barabara mpya inaenda Chanika. Iko pale. Nimeiacha kwa mwenyekiti wa kitongoji, analima miogo kwanza pale, wakati naendelea kuwaza cha kufanya. Mtu alitoa sadaka na nimeandikiwa hati zake ninazo. Ingekuwa ni amri yangu, naweza kwenda na kibali ninacho. Sababu nakumbuka siku tunaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji, Mungu alinipa unabii pale ofisini, na ni Waislamu, eneo limezungukwa na Waislamu. Huduma ilifanyika na mpaka leo wanauliza, tumishi unakuja lini? Na walifikiri kama vile nahamia, nihamia huko. Nataka kusema hivi, narudia tena. Huwezi kujua thamani ya kila ulichonacho wakati ukiwa nacho. Utajua thamani baada ya kuwa huna. Unaweza ukawa na mzazi wako, mama, baba, mtoto wako, mama yako, unayemchezea tu. Watu wale hata anakuambia leta mwanangu naumwa, unampuuzia tu. Inawezekana saa hii thamani yake huioni, lakini kuna saa inakuja. Kuna saa inakuja. Ndio sema hivi ni mama huyu kweli? Mama, unajua mimi huwa naendaga nyumbani. Nyumba yetu ni kubwa. Alafu kuna wakati baba na mama aniambia, bwana njoo. Zaidi sana baba. Baba, mimi naweza nikashindwa kupiga simu. Baba atanitafuta hata saa 8 ya usiku. Sija kusikia. Lakini kuna vitu na mimi naviwaza. Nasema nikawa na compare kwa upande wa baba yangu mkubwa, amekufa baba, amekufa mama, amekufa kijana aliyekuwa tegemeo, amekufa. Sikupanga kusema haya, ila nasema yale niliyosikia kusema. Hata kama tutamaliza kwa hivi, yatakuwa ni uponyaji zaidi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ninakaa naangalia wakienda nyumbani hawana mtu wa kuwapokea. Walikuwa wanaenda, mama yuko hapo, hawamwangalii. Dada mmoja amekuwa anasema, jamani, akasema kaka, ndio sasa hivi naona umuhimu wa mama na baba. Anasema nakaa mjini nawaza naenda nyumbani kufanyaje?
Unaenda nyumba ulivyoiacha ndivyo utakavyoikuta. Kwamba nyumba ikiachwa imeachwa, mji umebaki ukiwa. Sasa huwa nawaangalia na nawaombea sana wazee. Ndio maana hata wakipata shida na kimbilia tu, nikishasikia. Na wakati mwingine Mungu ananiambia kama mama yangu hata akipata shida hata flu haongei, hata kama naumwa anasema usiseme, utawashtua watoto. Lakini uzuri mimi napiga simu, yuko wapi? Yuko salama. Nipe niongee naye. Si nini? Unaenda ukuta sauti haipo. Ambia okay, mara moja panda gari, pelekeni kwenye gari, nitampokea. Tuna huwezi kuona thamani yake ukiwa naye. Kile ambacho ni cha thamani. Sikia, unayo simu yako, unaweza ukaichukulia tu kawaida. Ngoja siku iondoke ugundue kwamba hapa siwezi wasiliana na mtu, akinitafuta hawezi nipate. Mtu akinitafuta hawezi nipate. Utaona huyo baba, huyo mama, huyo si ni bibi yako. Linda ulicho nacho, thamini ulicho nacho. Unaweza ukawa na kazi ukasema hii kazi bwana hata sijisikii, hii kazi iko siku nitaacha. Unapuuzia puuzia, wanakuambia vipi? Hii bwana hata sina. Kazi hiyo inakupa kuwa mjini, kazi hiyo inakupa maisha. Kama hujui thamani ya kazi yako, njoo kaa nyumbani kama ambao hawana kazi, ndio utajua nimepoteza nini. Wakati ambao unakaa huna mshahara unaoutegemea. Thamini ulichonacho hata kama ni kidogo. Thamini marafiki wema ulionao, kwa sababu hujui ni lini watakutoa wapi. Ndio maana mimi sina mambo madogo. Naweza kuwa askofu mkuu, lakini askofu mkuu ambaye anaishi na kila mtu. Na usione hii nafasi ukaichezea. Sio kila askofu anafikika pia. Sio kila askofu anabeba watu. Na wachungaji hapa, ambia wachungaji niendeleeni. Naweza kwenda kula bata. Sio kama na mimi sipendi kujirusha. Mngesikia niko Dubai. Niko baba yuko wapi? Ameenda China. Baba yuko Marekani. Na sio, yani, si usione mimi ni baba wa wengi. Kuna siku nilikuwa naongea hapa, nafikiri waliokuwa mkesha hapa walisikia naongea na Wamarekani. Niweka loud speaker, hata angalau wachache wasikie. Juzi mwingine atafuta namba yangu mpaka alipata, alikuwa ananiambia anatafuta namna, kuna safari ya Ujerumani, Ufaransa, angalau na Israel. Ufaransa pale akaniambia sio mbali, ni hela ndogo kutoka Ufaransa kwenda Israel, ananiambia ni karibu sana. Kwamba kumbe nikiweza nikienda pale naweza kutoka nikaenda. Hawa watu wapo wangapi? Watu wazima au wenye ufahamu? Kwa hiyo umeelewa nilichosema? Umeelewa? Ukisikia watu wazima wanaongea, inabidi utege sikio usikilize kiutu uzima. Naomba tusimame.
Danieli akasema, nikaungama nikisema, tumekutenda dhambi, hatukuwasikiliza watumishi wako manabii. Yesu akasema, saa inakuja tabaki ukiwa, tabaki ukiwa. Anasema nyumba zenu, yani hakuanza tu kanisa, anasema nyumba zenu zitabaki ukiwa, na akasema hamtaniona tena mpaka mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Tuheshimu wapakwa mafuta, wapendeni wapakwa mafuta, wakaribisheni wapakwa mafuta. Tena Yesu akasema anayempa kikombe cha maji huyu, thawabu ile haitaondoka. Nataka tutengeneze, sio tukaleta uharibifu. Na nimesema kama ni sikio la kufa halitasikia dawa. Mimi nimeenda Ugweno, wala walioenda Ugweno, na mimi huwa natembea pia kwa kujifunza. Wakaniambia, wakanionyesha makanisa ambayo ni ya familia, yani ni ukoo, yani kama ni ukoo wa Shirima mfano, nasikia le ni kwa Shirima, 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 yani makanisa ambayo yamebebwa na ukoo fulani. Naambia kwa nini haya makanisa ni ya familia? Kwa nini haya makanisa ni ya familia? Akasema wakati wa misionari walikuja, Yesu asifiwe. Walipokuja wa misionari, watu waliwaua. Nikaonyeshwa na shamba ambalo watu walikuwa wanauliwa, na wale wakizaliwa pia mapacha wanauliwa hapo. Kuna vitu vilikuwa vinaendelea. Kia akasema hii familia ndio waliwatunza wale watu wa mishonari, wakaenda nao huko na huko wakiwalinda wasidhurike. Kwa hiyo familia iliyopokea wale wamishonari ile imebaki na thawabu ni wachungaji, wainjilisti, yani ukoo mzima. Yaani makanisa yameenda kijiji zaidi ya kijiji, ni familia. Wamewapokea watumishi. Unakuwapokea kwa namna hiyo, unakuwapokea kuna kuwaheshimu, kuwapenda, kuwajali, hata ile tu kuonyesha kujali. Hivyo. Naomba tuingie kwenye wimbo wa rehema wa tujui kuna mapito yanapita, kuna aina ya nini vimepangwa, kuna maisha fulani unaweza ukapitia unakosa kinga kwa sababu hujathamini waliotumwa kwako. Unaweza ukatafuta mchawi yuko wapi, kumbe mchawi ni wewe. Kuna mtu hawezi kuja saa ingine hata aje kanisani, lakini anatembea na kava ya kanisa kwa sababu anajali kanisa. Kuna watu wanaweza wakawa ndani ya kanisa hawapati neema ya kanisa sababu hawalipendi kanisa. Nilikuwa naongea na mtu mmoja ambaye ametoka hapa ameenda Marekani. Hapa amekuwa mtu wa kawaida tu. Tukaomba naye, nimemsaidia kwenye vitu vingi vingi. Juzi naongea naye, ni mtu ana kampuni Marekani na anakumbuka, lakini ametoka mtu wa kawaida wa kudharauliwa, wa kawaida sana. Na wakati alikuja tunasema na ndoa hapa, Ilifanywa hapa wakafutia kina Agila, alikuwepo, ameona kuna vitu hutavuka bila kujali watumishi. Na nirudie niseme hivi, tunapoingia kwenye toba, jua unachoomba toba. Kama hujaelewa unachoenda kutubia, usiombe toba. Tunapoomba pia kwa ajili ya familia zetu, matatizo tunayojisababisha sisi yanadhuru watoto wetu. Anaposema nitaacha nyumba yenu ukiwa, nyumba ina baba, ina mama, ina watoto. Elewa nichosema. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe. Hilo la kwanza. Lakini kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, nami nitawasahau watoto wako. Yaani hivi unanielewa? Wewe kwa sababu umekataa maarifa amekuacha. Lakini pia anasema kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nitawasahau. Kuna watoto wanapata adhabu kutokana na wazazi. Haya, umeona kwa nini nimesema uje na familia yako? Tutubu na tuombee familia zetu. Majanga yaliyopita au yaliyotokea kwa sababu yetu, Mungu awasamehe. Unakuta mtoto afanye vizuri shuleni, unahangaika, mtoto anapigwa kwa ajili yako. Tengeneza wewe mtoto apone. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Uko tayari kwa ajili ya toba? Uko tayari kwa ajili ya toba? Na ni toba ipi? Kwa mfano, Yoeli 2:12 inasemaje? Nirudieni mimi nami nitawarudieni ninyi. Nirudieni kwa kulia, kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana naye atawasamehe. Sasa hili neno nirudieni halina maana. Unajua tuna ile pia mazoea, tunaenda kuomba rehema, Baba kwa jina la Yesu na nini, unaangalia sana huko unakotaka kukimbilia wewe, unaweza usifike. Salama ni kutengeneza maisha yako ili uwe na safari salama. Hakuna mahali popote Mungu aliwahi kutangaza hukumu watu wakamaanisha kutengeneza, walibaki hivyo. Yaani kuna mahali uhitaji au kutabiriwa, ingie tu kwenye toba, mambo yanyooke. Unapopatwa na Biblia inasema hivi, wakati wa kufanikiwa ufurahi, wakati wa mabaya ufikiri. Kama kuna mafanikio furahi sawa, lakini kama kuna mabaya fikiri kwanza, kwa nini yamenipata haya? Kitu cha kwanza cha kutengeneza ni toba yako ambayo itakuelekeza ni wapi umekosea. Usianze kutafuta mchawi. Ninawi wanatakiwa nyeshewe mvua siku 40 wafe. Mfalme wa Ninawi akaongoza mfungo wa siku 3 wa kufunga bila kunywa, binadamu na wanyama. Mungu akaepusha yale majanga. Toba, rehema, walirarua mavazi yao, walivaa magunia, walijipaka majivu kwa ajili ya toba, na Mungu akawasamehe. Hello. Haleluya. Baada ya maombi ya leo tutakuwa na maombi na mfungo mwingine wa siku 3. Na huu mfungo ni wa matengenezo tu, tupate tena neema ya Mungu kwetu. Haleluya. Inua mikono tumwabudu Bwana kwa wimbo wa